Tu. Nitachagua kijana nisomee. Kiongozi Beni pale nisomee. Somee Mathayo. Uandae Mathayo. Wafuasi wa Kristo. Mtu awaye yote amfuataye Kristo ni lazima huko nyuma ameacha mambo kadha wa kadha. Ni lazima huko nyuma ameacha mambo kadha wa kadha. Mfalme asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwenye maandiko kuna vijana ambao waliacha mizigo kwa ajili ya kumfuata nani?
Ndio. Kristo.
Kumfuata Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kwa wale sasa, ni kwetu leo. Tumeacha nini kwa ajili ya Kristo? Haleluya.
Amen.
Tumeacha nini kwa ajili ya Kristo? Maandiko katuambia kwamba wekeni kando kila mzigo na kila dhambi iwazingayo kwa upesi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kanisa sema amen. Umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Mimi nimeacha vingi sana kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana mnaniona nasimama hapa madhabahuni. Ni kwa sababu nimeacha mengi nyuma, mengi mno. Bwana asifiwe sana. Mfano, nilikuwa mchezaji wa mpira, tena mzuri sana. Mzuri sana. Vijana wanifahamu vizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa mchezaji mzuri wa mpira mno. Lakini nikaviacha kwa sababu hakuna faida.
Amina.
Hakuna faida. Na mpira kilikuwa kitu cha kwanza ambacho kilikuwa mzigo kwangu. Nilikuwa sipigi hatua mbele kwa ajili ya mpira. Bwana nihurumie sana.
Huruma.
Bwana nihurumie sana.
Huruma.
Nilikuwa sipigi hatua mbele kwa ajili ya mpira, kana kwamba mpira ulikuwa mzigo kwangu. Nilikuwa nachukua muda mwingi sana kwenda kwenye mpira kuliko kusoma neno la Mungu, kuliko kusema na Mungu, kuliko kufanya vipindi nyumbani. Ilikuwa nikitoka shuleni mida saa 11 kwenye mpira. Nikitoka kwenye mpira kunawa na kulala. Bwana tuhurumie sana. Jinsi gani mpira ulikuwa mzigo kwangu, ulikuwa unanielemea. Nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi ya Mungu. Bwana nihurumie sana.
Huruma.
Niliacha vyote, vyote. Na ndio maana hata leo nasimama madhabahuni nawahubiria. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Acha niwaambie kitu kimoja kanisa la Bwana. Kitu chochote ambacho kinachokuchukulia muda mwingi sana kuliko muda wa kuongea na Mungu, kuliko muda wa kusoma Biblia, hicho kitu ni mzigo kwako. Ni mzigo ambao utabidi utie kando. Bwana asifiwe sana. Naongea na mtu?
Ndio.
Ni mzigo ambao utabidi utie kando. Kama kuongea kwenye simu kunachukua muda mwingi sana wa kutokuongea na Mungu wako, wa kutokulisoma neno. Maandiko yanatuambia kwamba neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuongea kwenye simu kuna kuchukulia muda mwingi sana wa kutokuongea na baba yako aliye juu, wa kutokulisoma neno lake, huo ni mzigo ambao utabidi utie kando. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi leo tuna mizigo, mizigo mizito mno, tunashindwa kuitia kando. Kama mahusiano ni mzigo, tia kando. Kama mahusiano inakuchukulia muda mwingi sana sana wa kutokuongea na Mungu wako, huo ni mzigo ambao itabidi utie kando. Bwana asifiwe sana. Kwa maana unakupotezea muda. Bwana asifiwe sana. Naongea na watu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ufanyacho kama kinakuchukulia muda mwingi sana kuliko muda wa kuongea na Baba aliye juu mbinguni, huo ni mzigo. Huo ni mzigo. Kama kinakuchukulia muda mwingi wa kuto kusoma neno, wa kuto kufanya vipindi nyumbani. Wengi leo ni wavivu mno wa kufanya vipindi nyumbani. Wanasubiria Saturday. Watu tulimie sana.
Huruma.
Wanasubiria Saturday. Watu tulimie sana.
Huruma.
Watu tulimie sana.
Huruma.
Tumekuwa wavivu mno. Tumedumaa kiroho. Bwana tulimie sana. Yote ni kwa sababu tuna mizigo ambayo tumebeba nyuma. Bwana asifiwe sana. Sio mzigo wa gitari. Sio mzigo wa ngoma. Sio mzigo wa shakosha za manguo. Mzigo wa dhambi. Bwana tumie sana. Wengi tumebeba mizigo ya dhambi.
Tumelemewa na mizigo ya dhambi. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Na ndio maana tunashindwa hata kuwa wajasiri kwa kukemea dhambi. Kwa sababu tumebeba mizigo ya dhambi. Tumeelemewa na dhambi kanisa. Kanisa limedumaa kiroho. Bwana tuhurumie sana. Kanisa tumelala kiroho. Bwana asifiwe sana. Fungua Mathayo msomaji. 4:17.
Tunasoma Mathayo 4:17. Maandiko yanasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Ndio. Ndio, kaa chini. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana. Yesu sio mpumbavu wa kusema kwamba tubuni kwa maana ufalme umekaribia. Haleluya. Haleluya. Anajua ya kwamba ukiwa mchafu mbinguni hauingii. Mbinguni haufanye nini? Mbinguni hauingii. Ukiwa mwenye dhambi, maisha yako yakiwa ya dhambi kila siku, mbinguni hauingii. Na ndio maana anatuambia leo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wengine tuna mizigo ya dhambi, hatupendi kutubu. Bwana tuhurumie sana. Tumehubiriwa sana, kanisa viongozi wamehubiri sana, lakini kanisa ligeuki. Bwana tuhurumie sana. Wengine ni wazinzi, wengine ni waasherati. Yaani tumefanya kanisa la Bwana kuwa pango la uchafu. Tumefanya kanisa la Bwana kuwa pango la uzinzi. Tumefanya kanisa la Bwana kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Tumehubiriwa sana, wainjilisti wamehubiri sana, mapasteri wamehubiri sana, lakini kanisa halibadiliki. Tumekwenda na mizigo, tunamfuata Kristo na mizigo. Waimbaji tunamwimbia Mungu na mizigo. Waumini tunatoa sadaka na mizigo. Bwana tuhurumie sana. Viongozi wanatoa sadaka na mizigo. Viongozi wanaliongoza kanisa, wanaongoza kondoo na mizigo wanayo. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Viongozi wanashindwa kuambia watu ukweli kwa sababu wanajua jinsi gani walivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Viongozi wa makanisa yote ulimwenguni wanashindwa kuambia watu ukweli kwa sababu wanajua jinsi gani walivyo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumebeba mizigo ya dhambi. Tumevaa vazi la kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Lakini Yesu akasema kwamba tutawatambua kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Tutawatambua kwa matendo. Tutawatambua kwa matendo. Tumevaa vazi la kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Yesu hajasema tu mbwa mwitu, mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe. Yesu hakusema tu mbwa mwitu, bali alisema mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu anavaa vizuri, sura nzuri, mrembo sana, anavaa nguo nzuri, lakini hajui kitu gani anachofanya baada ya kutoka hapa. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Si mnaona nahubiri?
Ndio.
Navaa vizuri, suti yangu vizuri.
Ndio. Ndio.
Na nimenunua bei kweli.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Lakini hamjui kitu gani ambacho ninachofanya sirini. Bwana asifiwe sana. Tumevaa vazi la kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, tena wakali mno. Bwana asifiwe sana. Utakuta mwimbaji anavaa nguo nzuri kama dadangu pale, lakini sasa ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu. Utakuta mtu hana hekima. Hana hekima. Anatembea kwa hekima sana, lakini hatujui afanyacho sirini. Nipe Efeso baba. Tuwe tutulia tulia tulia. Mtu mwingine nipe Efeso 5:12. Nipe Waefeso 5:12 pale. Tujifanya Tumevaa vazi la kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali, wakali tena wakali mno, wakali tena wakali mno. Bwana asifiwe sana. Nipe Efeso 5:12 inasemaje?
Tunasoma Waefeso 5:12.
Ndio.
Maandiko yanasema kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri imefanyaje?
ni aibu hata kuyanena.
Kwa sio kwao, ni kwetu. Kaa chini msomaji wangu. Sio kwao, ni kwetu. Maandiko yamesema kwamba yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kufanya nini? Kuyanena. Sio kwao tena, ni kwetu leo. Yanayotendeka kwetu kwa siri ni aibu hata kuyanena. Tujifanya tupiga gitari hapa, lakini tunayofanya sirini yakitoka hadharani ni aibu. Tujifanya tunaimba kwaya, lakini tunayofanya sirini yakitoka nje ni aibu.
Kazia.
Tujifanya tunapiga ngoma za maombi, lakini tunayofanya sirini yakitoka nje ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Bwana tume sana.
Huruma.
Bwana tume sana.
Huruma.
Kanisa sema amen.
Ame.
Tunayofanya kwa siri ni aibu hata kuyanena. Utakuta kijana, hebu naomba simu kidogo. Utakuta kijana anajiita mlokole, yuko nyumbani chumbani kwake au sehemu yoyote, yuko kwenye simu, kwenye Instagram akitafuta mabinti wazuri wenye shape nzuri. Bwana tume sana.
Huruma.
Huku anajiita kwamba eti ni mlokole. Bwana tume sana. Eti binti nimempenda, na shape nzuri, na sura nzuri, ni huruma.
Huruma.
Alafu kuna kuja tena unaanza kutupigia ngoma, unaanza kutuimbia kwaya, unaanza kutupigia gitari hapa. Watu hurumie sana. Tuyafanya kwa siri ni aibu hata kuyanena. Watu hurumie sana. Watu hurumie sana. Wengine kwenye magugo, kwenye ma internet wana search kutizama vitu za ngono. Watu hurumie sana. Wengine tukiwa nyumbani au tukiwa peke yetu, si nahubiri, lakini nikiwa peke yangu nakuomba mwito. Watu hurumie sana. Watu hurumie sana. Tukiwa peke yetu nyumbani, simu zetu hazijaokoka. Simu hazijaokoka.
Kazia baba, kazia.
Utakuta ni kijana, ni msichana, binti wa watu mzuri, maskini wa Mungu, lakini ayafanyao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Yuko busy tu kwenye simu tu, akisearch ana simu nzima, hataki kuwa na wake ina password, ana search video za ngono, akitazama ngono nyumbani. Bwana tuvime sana. Lakini akifika mahali hapa na kuwa mnyenyekevu, mwenye hekima, mwenye adabu. Lakini tuyafanyao kwa siri, mnacheka, tuyafanyao kwa siri na hebu hata kuyanena. Watu tume sana.
Huruma.
Utakuta mtu amevaa nguo nzuri ya kikwembe. Amevaa nguo nzuri ya kikwembe.
Kazia.
Ni mwana kondoo maskini wa Mungu ambaye hajawahi kutenda dhambi hata toka azaliwe. Lakini anayofanya kwa siri ni aibu.
Huruma.
Tuna mizigo ambayo tumebeba nyuma. Wengine mizigo ya uchawi, maskini wa Mungu.
Kazia.
Wengine wanafuata Yesu Kristo na mizigo ya uchawi. Bwana tume sana. Wengine tunafuata Kristo na mizigo ya uchawi.
Huruma.
Bwana tume sana. Kanisa lina wachawi. Nani mchawi hapa? Nyosha mkono. Nani mchawi? Nani mchawi? Nani mchawi huko yaumini? Pandisha mkono basi. Hawezi kupandisha.
Hawezi baba, hawezi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Wengine tuna mizigo ya uchawi. Tumekwisha kuhubiriwa lakini hatupendi kugeuka, maskini wa Mungu. Bwana tume sana. Au tuwaje kwa fimbo au vipi? Kwa sababu tumekwisha kuwajia kwa upole, lakini watu hawabadiliki. Tuwajie kwa ukali. Bwana tume sana. Tuwajie kwa ukali. Tuwajie kwa ukali. Kwa ukali eh? Watu tume sana. Tumekwisha kuhubiriwa mno. Unakuta mtu ni akina mama maskini wa Mungu, lakini sasa ana mzigo wa uchawi.
Kazia.
Utakuta mtu maskini wa Mungu anahubiri vizuri, lakini sasa ni mwisharati. Utakuta mtu ni mwinjilisti, lakini sasa nyumbani Nyumbani anaaga mke wake kwamba anaenda kuhubiri Injili. Sio kwenye Injili tena, kwenye uzinzi, kwenye hoteli. Bwana atuhurumie sana.
Kazia baba, kazia.
Bwana atuhurumie sana. Utakuta ni mume ana mke na watoto hata 7, lakini ni mchepuko, anatoka nje ya ndoa. Huo ni mzigo ambao utabidi utie kando. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Tunavaa masuti kuonekana kwamba tuna heshima, lakini tuna mizigo ambayo tumebeba nyuma. Bwana tuhurumie sana. Lakini tuna mizigo ambayo tumeibeba nyuma. Mzigo wa usherati upo, uzinifu. Yaani utakuta ni mama mzima ana watoto. Ana watoto, lakini anaenda kuzini na mwanaume mwingine.
Huruma.
Ni binti maskini wa Mungu. Mimi nasema. Roho akishuka waga nasema.
Kazia baba, kazia.
Roho akisema, roho akishuka waga natamka. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Yoshua kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe sana. Naamini mimi ni shujaa. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Utakuta maskini wa Mungu ni binti mzuri. Anavaa vitambaa kila siku, anavaa kanzu za maombi. Yaani utakuta ana kanzu 20, kwanza kila rangi, yani white, blue.
Huruma.
Lakini sasa anayofanya tatizo sio kanzu, tatizo sio kanzu. Tatizo ni kile ambacho anachofanya sirini. Asifiwe sana. Tatizo ni kile anachofanya sirini. Anavaa vazi maskini wa Mungu, kanzu ya mweupe, utafikiri ndivyo alivyo. Utafikiri ndivyo alivyo. Lakini sasa pasua moyo uangalie jinsi alivyo kwa siri. Bwana tuhurumie sana. Yanayotendeka kwetu sisi tujiitao walokole, yanayotendeka kwetu kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu hata kuyanena. Utakuta binti ni mwanakwaya, lakini mitandaoni anaposti picha za uchafu, anatupostia miziki ya kidunia, eti nao ni watu. Kwa nini tusiwaangalie? Hawajaokoka bado, hawajaokoka, hawajaitwa bado. Bwana tuhurumie sana. Anaposti miziki ya kidunia, lakini akifika hapa mtakatifu. Akifika hapa ni nani? Mtakatifu au sio? Ni mtakatifu. Bwana tuhurumie sana. Hatujaacha mizigo ambayo tunayo. Hatujaacha mizigo ya dhambi ambayo tunayo. Tunajifanya kwamba tunamfuata Kristo, lakini tuna mizigo, lakini Kristo hauwezi ukamfuata na mizigo.
Ndio.
Hebu nisomee hapo. Mathayo 4:18 pale.
Mathayo 4:18.
Ndio.
Andiko anasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya,
Yesu huyo.
aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Simoni aitwaye Petro. Ndio, walikuwa fanya nini? Ndio, kwa maana ndio.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Ndio. Shuka 19 hapo.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Ndio. Hebu shuka.
Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao.
Akaendelea mbele. Ndugu wengine wawili. Naye nani baba? Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaita.
Akawaita.
Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Yesu asifiwe sana. Umesikia? Yesu akawaita. Njooni. Mara wakaacha nini? Mizigo eh? Waliacha mizigo eh? Mizigo. Mnawakika ni mizigo? Waliacha mizigo, Bwana asifiwe sana. Waliacha mizigo ambayo walikuwa nayo wakamfuata. Kwa hiyo walimfuata Yesu wakiwa mikono mitupu. Wakiwa mikono mitupu wakamfuata Kristo. Yesu akasonga mbele, akakuta wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye. Bwana asifiwe sana. Walikuwepo na baba yao ndani ya chombo, lakini Yesu akawaita. Walimwacha hata baba yao maskini wa Mungu, wakamfuata Kristo. Kwa hiyo walimfuata Kristo mikono mitupu. Leo umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Bwana asifiwe sana.
Leo umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Tunajifanya kwamba tunamfuata Kristo lakini bado tuna mizigo. Na huwezi ukamfuata Kristo ukiwa na mizigo ya dhambi. Haiwezekani. Kwa sababu maandiko yamesema kwamba kumcha Bwana ni kufanya
Kuchukia uovu.
Ni kufanya nini?
Kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo hauwezi kumfuata Mungu ukiwa na uovu. Maandiko yakasema kwamba iweni watakatifu kama nani?
Mtakatifu.
Kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna njia yeyote ya kumfuata Kristo ukiwa na mizigo ya dhambi. Hakuna njia yeyote ya kumfuata Kristo ukiwa na mizigo ya dhambi. Bwana tuliza. Vijana, hakuna njia yeyote, hakuna njia yeyote ya kumfuata Kristo ukiwa na mizigo ya dhambi. Waimbaji, hakuna njia awa yeyote ile ya kumwimbia Mungu na huku mna mizigo ya dhambi. Na huku mna mizigo ya dhambi. Hapa mnajifanya mnaimba sana, lakini yanayotendeka kwenu kwa siri ni aibu hata kuyanena. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Waweza kwenda kwenye maombi, sio kuokoka. Waweza kuwa unakwenda kwenye maombi, waweza kuwa unahudhuria ibadani, lakini si kama tumeokoka. Hata wachawi wanakwenda kwenye maombi. Swali ni kwamba je, wameokoka? Wameokoka, lakini wanahudhuria ibadani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijidanganye kusema kwamba eti kwenda kwenye maombi ndio kuokoka. Hapana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kuchukia uovu. Ukiona unatumikia Mungu lakini bado unapenda penda, unaenjoy dhambi. Ukiwa kwenu maskini wa Mungu, unaenjoy dhambi. Muziki ya kidunia ovyo. Kwenye Instagram ovyo. Kwenye Google ovyo. Unajua kwamba haumchi Bwana. Haumchi Bwana. Unamchi nani?
Shetani.
Unamchi nani?
Shetani.
Unamfanyia shetani ibada.
Ndio.
Bwana tuliwe sana. Unamfanyia shetani ibada. Kwa sababu maandiko yamesema kwamba Yohana wa kwanza 3:3-8 pale maandiko yamesema kwamba atendaye dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Kwa sababu Ibilisi alikuwa nani? Alikuwa mwovu toka mwanzo. Bwana tuliwe sana. Bwana tuliwe sana. Bwana tuliwe sana kanisa. Atendaye dhambi ni wa shetani, wala hakutokana na Mungu, bali alitokana na shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijidanganye kuona unakuja kanisani eti ndio unaokoa, maskini wa Mungu. Usijidanganye eti unakwenda kwenye maombi, unaimba kwaya eti ndio unaokoa. Ah, ni uongo, ni uongo. Ni uongo. Wokovu unapimwa ukiwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Wokovu unapimwa ukiwa peke yako. Pima wokovu wako. Je, nimeokoka au ni utapeli? Watu tuliwe sana. Watu tuliwe sana. Je, nimeokoka au nawatapeli watu? Wokovu wa mtu unapimwa na mtu binafsi. Kipi ukifanyacho ukiwa peke yako? Kipi ukifanyacho ukiwa peke yako? Hapo ndipo utaupima Ukristo wako. Kuna kitu kimoja waga nasema, Ukristo wa mtu awaye yote yule, ama Ukristo wangu au wokovu wangu mimi, siwezi nikauangalia nikiwa ndani ya ibada hii. Siwezi nikauangalia nikiwa ndani ya ibada. Kwa sababu ndani ya ibada wengi sana wote ni watakatifu.
Ndio.
Wote ni wana kondoo. Lakini Ukristo wako sasa au wokovu wako nitauangalia ukiwa nje ya ibada. Je, matendo yako yanakushuhudia ni una wokovu au ni unatutapeli? Watu tuliwe sana. Watu tuliwe sana. Wengi watu hatuna wokovu, maskini wangu, tunajidanganya hatuna wokovu. Tunaimba hapo tu tata, Roho Bwana shuka, maskini wa Mungu, lakini bado sana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mtu ni kiongozi, maskini wa Mungu, anaongoza kanisa au anaongoza Kundi la maombi ama anaongoza kwaya, lakini maskini wa Mungu ni muovu, ni mtenda dhambi, anayoyafanya sirini ni aibu, ni aibu. Bwana atuhurumie kanisa. Bwana atuhurumie kanisa. Bwana atuhurumie sana kanisa. Tuna mizigo ya dhambi ambayo hatujaiacha nyuma bado. Hauwezi kumfuata Kristo ukiwa na mizigo ya dhambi. Yesu alihubiri, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini leo tunahubiri, watu hawapendi kutubu, maskini wa Mungu. Watu hawapendi kutubu. Tukija kwa upole amsikii. Kwa ukali au sio? Tuje kwa ukali eh? Bwana tuliwe sana. Bwana tuliwe sana. UMEACHA nini kwa ajili ya Kristo? Hilo ndilo somo, usisahau. UMEACHA nini kwa ajili ya Kristo? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa ngapi huko? Sababu nimepewa nimeambiwa kwamba niangalie muda. Lakini nafikiria muda ungali. Muda ungali. Ndio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisa la zamani walipokuwa wanahubiriwa kuhusu toba, walikuwa na huzuni. Lakini la leo hii ni vicheko tu, maskini wa Mungu. Ni vicheko, wana enjoy. Bwana tulimie sana. Yaani watu wana enjoy dhambi, maskini wa Mungu, wanahubiriwa lakini hii watu hawasikii, wako pale pale. Hapa si sote hapa ni watakatifu, si ndio vile? Watakatifu eh? Lakini ngoja baadaye. Ngoja baadaye. Tunayofanya usiku ni aibu. Wengine tuko hapa akina mama, mimi nasemaga ukweli.
Sema baba.
Nasemaga ukweli. Roho akisema nasemaga ukweli. Wengine tuko hapa akina mama maskini wa Mungu, tuna heshima. Lakini tukitoka hapa tuyafanyia usiku, kuwasumbua watoto wa watu usiku, kuwatokea ndotoni, kuwasumbua watoto wa watu, kusumbua nyumba za watu, kusumbua nyumba za watu. Watu lime sana. Yaani tulifanya kondoo wa Mungu lakini kumbe ni mbwa mwitu. Tuyafanyia usiku ni aibu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Kutoka 22 tuende 18. Imetuambia kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Bwana asifiwe sana. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hivi kwa mfano, tujue kwamba wewe ni mchawi, tuache uishi au tufe? Si ni maandiko yamesema, lakini tumwache aishi au tuue? Si maandiko yamesema? Viongozi, si maandiko yamesema? Bwana asifiwe sana. Maandiko yamesema, lakini tunafuata maandiko. Auawe anauawa. Bwana asifiwe sana. Yaani utakuta mtu usiku anajisumbua kuwangia watoto wa watu, maskini wa Mungu, kuwatokea ndotoni hivi na hivi, lakini akifika hapa kwenye umati wa watu, mtakatifu, mnyenyekevu, mwenye hekima, mpole.
Kazia baba.
Hakuna watu wapole kama wachawi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hakuna watu wapole kama wachawi.
Kazia baba, kazia.
Utakuta maskini wa Mungu anatoka mlangoni pale, mwendo wake sasa mpole sana, anatembea kama bibi harusi, ni pole, anatembea mwendo wa hekima, lakini sasa afanyayo kwa siri ni aibu, ni aibu sana. Bwana tulimie sana. Naona kanisa limepungua leo na bado mtapungua sana. Bwana tulimie sana. Tuache dhambi ili Mungu atembee nasi. Bwana asifiwe sana. Tuache dhambi ili Mungu atembee nasi. Waimbaji, tuache dhambi ili nyimbo zetu ziwe na upako. Kanisa, tukiacha dhambi, kanisa litakuwa na uamsho mzuri sana. Viongozi, tukiacha dhambi, kanisa litakuwa na uamsho mzuri. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu, watu wote wamedumaa. Kwa sababu unajua mtu mmoja katika kundi akiwa muovu, wengine wote wataonekana ovyo. Wengine wote wataonekana ovyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Wengine wote watakuwa ovyo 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 ovyo. Ndio maana hadi leo Wakristo tunadharaulika. Wakristo tunadharaulika. Kwa nini tunadharaulika? Kuna makundi ambayo tunayo ya watu wa kidunia. Kutoka hapa. Kutoka. Basi ni si mlokole. Si umeokoka. Lakini ukitoka hapa marafiki wa kidunia ndio umejaza. Lakini maandiko yanatuambia kwamba ajiwekezae marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Bwana tuliwe sana. Ajiwekezae marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kila kiburi umekiacha kwa ajili ya Kristo. Kila kiburi, ile dharau umeiacha. Bwana tuliwe sana. Kule kusengenya umeacha. Unajua tujihadhari sana na maneno tunayoyasema. Wakristo tujihadhari sana na tunavyovisikia. Mjihadhari sana mnapokuwa nyumbani mnapiga stori na familia. Mjihadhari sana mnapokuwa nyumbani mnapiga stori na familia. Kwa sababu kuna kitabu kimeandikwa. Malaki 3:16 baba.
Soma Malaki 3:16.
Kuna kitabu kimeandikwa.
Maandiko yanasema,
Nasemaje?
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Ndio. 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 Ndio.
Nao watakuwa wangu, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo nao.
Ndio. Ndio. Barikiwe sana msomaji.
Ndio.
Ndipo walipokusanyika wale waliomcha Bwana. Sio wale tena, ni sisi. Ndipo walipokusanyika sisi tunaomcha Bwana. Tukipiga story nyumbani na kitabu kikaandikwa, Bwana anasikia. Bwana anasikia sana. Maandiko yanasema kwamba sikio lake si nzito lisiweze kusikia. Kwa hiyo Mungu anasikia chochote tusemacho, anasikia. Popote tuendapo anaona. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Maskini wa Mungu. Alisema hivi, anaandika. Alipiga story hii namna hii, anaandika. Watu wengi hufikiria kwamba mbinguni kuna kitabu kimoja. Lakini sio kweli. Mbinguni kuna vitabu. Ufunuo ikasema kwamba na vitabu vikafunuliwa. Sio kitabu, vitabu. Ni kitabu? Ni vitabu. Ujisomee maandiko mwenyewe, sitakusomea. Ujisomee mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Chukua muda wako kusoma maandiko. Acha mambo ya ujinga ambayo uko unayafanya. Acha stori za ovyo. Achana na marafiki wabaya. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema kanisa. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Lakini wengi tukifika kwenye story mbaya, hapo ndipo nyumbani sasa. Hapo ndipo nyumbani sasa. Kumsengenya yule kaka, kumsengenya yule dada. Siku hizi samahani. Siku hizi hata wanaume wanasengenya. Watu tume sana. Watu tume sana. Siku hizi hata vijana wanasengenya. Mbona tuone aibu? Na huku tunajiita walokole, maskini wa Mungu. Tunamjua Mungu, tunavaa vizuri, tunajistiri. Lakini maskini wa Mungu tunayofanya ni aibu. Matamshi ambayo tunayoyatamka ni aibu. Hata ni wapole maskini wa Mungu. Sura za upole. Sura za upole. Bwana kondoo wa Mungu. Lakini mtayafanyao sirini ni aibu hata kuyanena. Bwana turumie sana kanisa.
Huruma.
Bwana turumie sana kanisa.
Huruma.
Tuache dhambi.
Ndio.
Tuache dhambi. Lakini leo sisi ambao tunaohubiri watu waache dhambi ndio ambao tunakemewa na kuonewa kwamba eti sisi hatuna akili, maskini wa Mungu. Tumepitwa na wakati, maskini wa Mungu. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Tuache kwa fimbo. Kwa fimbo. Mtasikia? Bwana turumie sana.
Utasikia wewe.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Umeacha nini kwa ajili ya Kristo?
Mzigo upi ambao umeacha kwa ajili ya Kristo? Ile dhambi ufanyao sirini umeiacha? Kila kiburi ulicho nacho umekiacha? Dharau ulizo nazo umeziacha? Tunamfuata Kristo huku tuna mizigo, mizigo mizito. Mizigo mizito. Ule mzigo wa uchawi mama umeuacha? Mamangu, ule mzigo wa uchawi umeuacha? Ule mzigo wa uchawi ule umeuacha? Au ndio bado una enjoy? Sasa inafika. Sasa inafika. Siku ya kiyama inafika. Sio siku ya maamuzi yako. Ni siku ya maamuzi ya nani?
Ya Mungu.
Maamuzi ya nani?
Ya Mungu.
Maamuzi ya Mungu. Kwa hiyo ukisikia sikia neno lakini haulitendei kazi, siku ya kiyama inafika. Wengi watalia na kusaga meno. Naonekana mjinga na hubiri Injili, lakini siku ya kiyama nitaonekana nilikuwa sahihi. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Wengine hapa watanichukia maskini wa Mungu kwa sababu nasema dhambi zao. Bwana atuhurumie sana. Naambia ukweli. Wengine hapa watanichukia na kuna wengine ambao washanichukia zamani, naficha tu siri tu. Lakini najua kuna ambao wananichukia. Wengine kutumia mavoice kama hivi na hivi, kiroho sana, mtakatifu sana. Najua nina mavoice kwenye simu yangu, najua. Najua. Bwana tuhurumie sana. Tunatumikia Mungu lakini tunasema sana. Tunasema sana. Yaani vinywa viko hapa hivi. Yaani Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Nataka maliza kanisa. Nataka maliza. Nataka maliza. Ndio, nimeambiwa kwamba niangalie muda kwa sababu siku ile niliwakalisha watu chini muda wa saa na dakika chache. Na ndio maana nikaambiwa kwamba niangalie muda. Bwana asifiwe sana. Muda wa saa na dakika chache, na ndio maana nikaambiwa kwamba niangalie muda. Ndio, naangalia muda, natii sheria. Natii sheria kwa sababu kama sikutii sheria siku nyingine sitapewa. Bwana asifiwe sana. Kama sikutii siku nyingine sitapewa. Bwana asifiwe sana. Ndio, lakini sio mchekecheke, mchekecheke hapana. Umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Vijana, tumeacha nini kwa ajili ya Kristo? Nimewaandikia enyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu, lakini nguvu zetu tunazitumia vibaya. Tunazitumia kwenye uasherati, tunazitumia kwenye ulevi, kwenye uzinzi na menginevyo. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana kanisa. Kanisa limelala kiroho. Kanisa limedumaa kiroho. Mtoto maskini wa Mungu, mtu ni mwimbaji au ni kiongozi maskini wa Mungu. Hapa amevaa suti nzuri. Amevaa suti maskini wa Mungu. Lakini akitoka hapa kwenye bar, watu meza. Anaenda kwenye bari. Alafu sio kuhubiri Injili. Sio kuhubiri Injili, kwenye vileo. Bwana tuhurumie sana. Ni kwenye vileo. Ni kwenye vileo. Bwana tuhurumie sana. Maskini wa Mungu ni kiongozi mzuri mno. Akifundisha nyimbo. Ewa, hatari. Lakini maskini wa Mungu anapotoka kwenye ibada, kwenye hoteli na mabinti. Alafu siku hizi mabinti wagonjwa hawatakiwi tena. Ni vile vinene vinene vile. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Siku hizi mabinti wale ambao ni wagonde wanatukana kwamba ate hiyo. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana viongozi. Bwana tuhurumie sana. Wanatafuta wale ambao watawaridhisha. Bwana tuhurumie sana. Ni huruma. Umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Ule uzinzi ambao uko na ufanya umeuacha. Ule uasherati ambao uko na ufanya umeuacha. Umeuacha. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Ndio. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Naomba kanisa tusimame.